Samahani dadangu, sikukuona, yani nilikuwa na mawazo tu kidogo.
Sasa wewe samani yako inanisaidia nini? Kwa ulikuwa nioni au? Kutiana nuksi tu.
Na ndio maana nikakuomba msamaha dadangu, najua nimekukosea.
Mwanamke usiojua kuacha ukaachika mbwa wewe.
Unamzungumzia John? Pengine haujui ni wapi nimetoka naye, tumepitia nini kwenye mahusiano yetu, ila natamani ungejua hata kidogo tu jinsi gani mimi naumia kwa sababu ya yule mwanaume. Sio kama mimi sina wanaume ambao wananitongoza dadangu, lakini mimi hisia zangu zipo kwa John. Nampenda sana yule mwanaume, ndio maana unaona kama king'ang'anizi kwake. Natamani unielewe kama mwanamke mwenzangu.
Bibi wewe, sihitaji kujua historia yenu mmeanzia wapi na mmefikia wapi. Kwanza hata ingekuwa mimi mwanaume nisingekubali kutoka na wewe. Mwanamke gani wewe? Mbele uonekani, nyuma uonekani, unatembea mtu hakuoni. Yaani inaonekana mwanaume alikuvumilia sana, tena umshukuru. Unaonekana na ulipata mahusiano. Afu ukiachwa jifunze kuachika. Kwa nini unakuwa king'ang'a lakini?
Nimezama bovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu, utajikuta una
Thomas, naomba unipatie japo nafasi ya siku moja tu nikuonyeshe kile nilichokuwa nacho juu yako.
Hivyo mwanamke, nikwambie mara ngapi kwa sikupendi? Nikwambie nini uweze kunielewa kwa mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu? Nilishakwambia mimi Thomas siwezi kukupenda wewe. Hisia zangu mimi hazipo kwako. Hivi nikuulize swali. Uko nje kote ulikotembea, hujaona wanaume wengine mpaka unaning'ang'ania mimi? Nielewe, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Au unataka nifanye nini ujue kwamba sikupendi? Nifanye nini?
Thomas, nakupenda sana. Hisia zangu mimi nitazipeleka kwa nani? Thomas, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naumia unaponiambia maneno hayo. Jaribu kunionea huruma hata kidogo.
Hebu jaribu basi kunielewa. Mimi sikupendi. Sawa, hisia zangu mimi hazipo kwako.
Thomas, sina moyo wa chuma, na moyo wa nyama Thomas. Nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Unajua
Brother, mimi sidhani kama wewe ni mgeni wa haya maumivu maana yapitia naye. Kitu ambacho anakipitia huyu mwanamke ndio kitu ambacho unachokipitia wewe. Tuseme ndio umpendi. Lakini kwa nini umeamua kuchagua hii njia ya kumdhalilisha huyu mwanamke?
hata kama ndugu yangu hivi nilishamwambia mara ngapi kwa simuhitaji? Kaka, mimi simpendi huyu mwanamke, simpendi.
Hata kama
Joseph, mwacha nipige, huenda ndo furaha yake. Thomas, nipige. Nipige Thomas. Nipige sasa.
Yaani ungechelewa kidogo ningekufuata huko huko.
Ah, kipenzi, si nikwambia nakuja huko huko lakini. Ah, kiukweli kipenzi, na mambo mengi sana ya kushare na wewe. Niliondoka kimwili lakini moyo wangu uliendelea kubaki kwako kipenzi. Na nimegundua kuwa upendo wako ni kitu ambacho siwezi kabisa kukiacha. Eh? Naomba utambue bado nakupenda kwa dhati. Na natamani tuendelee na mapenzi yetu kama ya zamani.
Hebu njoo nikupokee twende nyumbani.
Nisikilize ndugu yangu. Tena naomba unielewe kwa makini sana. Mimi Thomas simpendi Naya. Hisia zangu mimi hazipo kwake. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Kwani kila wakati tuzungumzie jambo moja? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye sina hisia naye.
Ufikirie kwa nini anakuganda wewe. Thomas, usio muda wa kuelekeza hisia zako kwa wanawake. Huo umri ushapita. Umri ambao tunao sisi ni kuangalia yupi mwanamke anaweza akawa bora. Mwanamke bora sio rangi, sio muonekano, sio shepu. Mwanamke ni utulivu, imani, upendo na kuingilia kwenye maisha yako, naelewa. Lakini najaribu tu kukushauri. Wewe ni rafiki yangu, naye anakufaa.
Nakupa taarifa wewe ambaye kila siku unajifanya unamtetea naye. Sawa? Mwambie simpendi. Simuhitaji kwenye maisha yangu. Atafute wanaume wengine. Na ikitokea kaendelea kunisumbua, kile ambacho nataka kukifanya nitafanya zaidi ya pale. Sintojali chochote. Sintojali ni mwanamke au ni nini.
Kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda anawake
Sawa? Ni maamuzi yako. Na kuingilia, lakini jaribu tu kukushauri. Nilijaribu kukuingiza kwenye njia ambayo inaweza ikakufikisha nchi ya ahadi. Sawa?
hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda unipe
Yaani baby, yaani hapa sitokubali uondoke. Ukiondoka tunaondoka wote.
Baby, nakuhakikishia sitaondoka tena. Nilikumisi sana.
Hata mimi nilikumisi.
Hivyo ndivyo ninavyopenda.
Ina maana haya ndo mambo ulikuwa hutaki nijue kuhusu wewe, si ndio? Haya, niambie sasa, huyu ni nani? Hivi unajua mwanamke, nimekupa thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nimepoteza vitu vyangu vizuri. Yupo mwanamke alikuwa ananithamini mimi, lakini nimemwacha kwa ajili yako. Kwa haya ndo malipo ya mapenzi yangu, si ndio?
Wa bro, mbona sikuelewi?
Bro, siongei na wewe. Naongea na ushetani wa mguu mmoja. Kwa umeamua kuumiza moyo wangu, si ndio?
Kipenzi, kuna watu wanachanganya kile itwayo leo.
Mwenye hata simjui unavyomwona yupo sawa huyu.
Utajikuta unaumiza moyo,
Achana naye.
Baby,
kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
hebu tuondoke, sitamani kuharibu furaha yangu leo.
Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, hisia zangu. Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu. Nakupenda unipendi, eti una mwingine. Hisia zangu, mapenzi ni nini? Nayempenda nipendi. Hisia zangu, poteza muda mwingi na thamani haionekani. Hisia zangu, elele.
Hivi mimi sistahili kupendwa? Sina ule mvuto kuwavutia wanaume wengine. Mbona kila mwanaume nayempenda hanipendi? Joseph, nina kasoro gani mimi? Nina kasoro gani? Taje kasoro zangu zilizofanya Thomas asinipende mimi.
Unakosea. Naona sasa unataka uingilie uumbaji wa Mungu. Naya, Mungu hakuwahi kuumba mtu mbaya wala mtu mzuri. Hivyo nafikiri hayo maumivu unastahili wewe tu. Kuna mtu anaumia akikuona wewe upo katika huzuni. Kuna mtu analia akikuona wewe unalia, lakini chozi lake halionekani, ni kama chozi la samaki ndani ya maji, analia peke yake tu.
Nini maana yako Joseph?
Najua sistahili kuharibu furaha yako, lakini tambua nakupenda. Najua sina nafasi yoyote ndani ya moyo wako.
Hisia zangu, hisia zangu,
Kwa nini hukuwahi kuniambia hata siku moja? Joseph, Amani, unifanye nifurahi, nitabasamu. Nimechoka kulia, nimechoka.